So as we talk about faith in focus, it simply means fixing your mind on God's promises rather than earthly things. You fix your mind on the things of God rather than earthly things, fixing your mind. Somebody, mtu ambaye ameweka mawazo yake kwa Mungu hawezi akachelewa kwa mambo ya Mungu. Mtu ambaye ameweka mawazo yake kwa Mungu hawezi akachelewa kwa mambo ya Mungu. Lakini ule mtu ambaye hajaweka mawazo yake kwa Mungu, huyo ndio ule mtu anapenda kuchelewa kwa mambo ya Mungu. Am I talking to somebody? Unajikuta, huyo mtu utajikuta you always late when it comes to the things of God. You always late. But when it comes to the things of men, you always available. Sasa tukianza kuingia deep, tukianza kuchunguza deeply kile kilifanya Anna hakuonekana second na third, utapata is a petty thing. Bwana asifiwe. Utasikia tu ni kitu kadogo, mara nilisikia, mara niliambiwa, mara sijui. Petty things. Focusing, setting your mind on the things of God. Am I talking to somebody? Hauwezi ukakuwa late kwa vitu za Mungu. The Bible says in the book of Proverbs chapter 4 and verse number 25. Nataka uone kitu hapo. Proverbs 4 and 25. Maandiko inasema ya kwamba let your eyes look straight ahead, not side by side or back. Let your eyes look straight ahead and your eyelids look right before you. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwa Kiswahili. Soma kwa Kiswahili.
Macho yako yatazame mbele,
Macho yako yatazame mbele
na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa.
na kope zako zitazame kando yako. Is it kando yako ama? Zitazame mbele yako sawa sawa. What is kope? Sini ni eyebrows ama ni eyelips? Oh, si eyelips. Hii hapa. Zitazame mbele sawa sawa. The reason why the Bible says that your eyes should focus, should look straight ahead, it simply means that you should focus to the things of God. Bwana asifiwe. Because God hayuko nyuma. God kila siku anakuanga, hajawahi kaa nyuma. Always yeye anakuanga mstari ya kwanza. So as long as you can focus, you can put focus to the things of God, your life will be transformed immediately. So the reason why your faith is not focused, because you have not set your eyes straight to look straight. Ndio maana hauja focus kwa imani yako. Hauja focus. Bado umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa. Haujui ni nini ya kuamini. Haujui ni nani nitaamini. Haujui ni habari gani nitaamini. So you are still confused. Hauja focus. Your faith is not focused. But as long as you can set your eyes to look straight ahead, your faith will focus ahead. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itakuwa focus. So as a believer, as a minister, as long as there are things you need from God, you must put your faith in focus. As long as there are things you need God to do for you, as long as there is somewhere you want to go, you must focus in your faith. Don't allow anybody to distract you, to bring distraction in your life. Don't allow somebody to challenge you. When you focus and you let your eyes look straight ahead, The Lord will come in that situation. Am I talking to somebody? The Lord will appear in your situation as long as your faith can focus. So as you are focusing to your things, to the things of God, God will appear and transform your life. Verse 26, the Bible says what? Verse 26.
Ulisawazishe pito la mguu wako
Ulisawazishe pito la mguu wako
na njia zako zote zidhibitike.
na njia zako zote zidhibitike. Ya kwamba ponder the path of your feet and let all your ways be established. Ponder the path of your feet and all of your ways will be established as long as you can ponder. Ukithibitisha. Ukithibitisha. Najua the life that we live today, tuko na wale wa Kristo ambaye ukiwaambia kitu hawataamini. If you tell them something, they will not believe you. They will not believe you. If you cannot believe God, or if you cannot believe the word of God, who do you want to believe? Umeamini wanadamu ndio maana umefeli. Umeweka imani yako kwa mwanadamu. Imani yako imekuwa focus to men. Ndio maana you have failed. But if you can focus forward, there is no failure. Hakuna kufail. Wewe utaendelea na maisha yako. Na always huwa nasemanga ya kwamba unaona hii maisha, hawa watu nawaita best friends, hawa watu nawaita good brothers, hawa watu, do you know what they say when you are not there? Unajuanga wanasemanga nini wakati hauko hapo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Can I use example here? Hello? Lena, ushaijua kenye Cecilia ameniambia kuhusu? Cecilia, wewe ushaijua kenye Lena ameniambia kuhusu? Ushaijua? So focus. Wachana wanadamu. Focus. Focus. So the problem is that we are not focusing at all to the things of God. Lakini tumeweka mawazo kwa vitu za wanadamu. Na ndio maana tutasikia ya Lena, tusikie ya Ann, tusikie ya Arafat, tusikie ya mwingine, tusikie ya mwingine. And then wakati tutasikia hizi vitu zote, iingie kwa mawazo, italeta division, italeta distraction. Ndio utapata sasa unachoka kwa safari. Sasa instead of continue, wakati ili uendelee hautaendelea, utaisha nguvu, uchoke kwa haraka kwa safari yako ya wokovu. Ni kwa sababu gani? Ulisikia hii, ukasikia hii, ulisikia hii, ukasikia hii, ikaingia ndani, sasa ikakuchokora mawazo. Ukaanzanga ukikuja kwa kanisa ukikaa unaanza kuangalia pastor, na yenyewe na inakaa ukweli waliongea. Inakaa ukweli? Inakaa ukweli. Unaona? Inakaa ukweli. Si hata alafu naguza mwenzako. Kwanza mimi nikionanga na ubiri na mnaguzana hivi, najuanga tu mnaniongea. Bwana asifiwe. Ukiona kwanza body language inakuanga mbaya sana. Once uko katikati mahali watu wako, don't use body languages. Oh. Unaweza kuwa arrested. Hata maybe ujikute tu umejikuna hivi, lakini mtu atadhani umesignal mtu. Unasikia Kenya anasema? Unasikia? Unasikia? Unaweza ukagongwa mawe yenye juu imetoka wapi? Bwana asifiwe. So hizo ndio vitu zina corrupt mawazo ya Mkristo. Kisha anashindwa kufocus. So huyo mtu ambaye amekuwa corrupted, hata ukimwambia amini Mungu atatenda, hawezi akaamini. Utasema hiyo ni story ya jaba. Maana kuna mtu alikuja akampatia list ya what happened. Even if it is true, Safari yako sio safari yake. Am I talking to somebody? Safari yako sio ya huyu. Hizi ni different. Wewe uko na maono yako na vitu unatamani kuachieve. Huyu pia ako na vitu anatamani kuachieve. Wewe sasa unaweza kuwa hapo unaomba Mungu akusaidie umaliza kujenga nyumba yako, mwingine naye anaomba anatamani kukula waru. Sasa unaona amupatani. Huyu anaomba, anaomba, oh Mungu nisaidie niende tao ninunue kuku mzima ile nazunguka na chipo nikule nisikie vizuri. Mwingine anaomba Mungu nisaidie nimalize kujenga nyumba yangu. So safari yenu haifanani. These things are two things different. Hazipatani. So wakati utasikia hii ya huyu ikuje corrupt mind yako, hautafika mahali ambapo unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukafika mahali unaenda because it means ya kwamba ashaondoa imani yako. So you will never ever focus on the things of God, but you will focus on the things of men. I decree and I declare in the mighty name of Jesus, Mungu akusaidie ufunge masikio usisikie kile wanadamu wanakuambia, lakini ufungue masikio usikie kile Jehova anasema kwa maisha yako. Am I talking to somebody? So that you hear what God says in your life, not what man says. Najua mwanadamu atasema ya kwamba hauwezi ukaoleka. Kwani yeye alikuwa anataka kuoa? Eh? Ati wewe unajua hii huwezi kuoleka. No, that is not the word of God. Wewe tafuta kile Mungu anasema. Mungu akisema it is final. You cannot change it. It is final. Unless there is something you did that will make him to change. Lakini kama hakuna kitu ushawahi fanya nimemguza, hawezi. When God say you will die today, you will die. But when men say you will die, inawezekana ukose kukufa. Lakini ukipatikana na kuna kitu pia ulifanya, unaweza ukaenda usipochunga. Unaweza ukaenda. But God is final. So as a believer, you must focus your faith. Your faith must focus. Faith in focus. You must focus. Mi napendanga mtu ambaye ako straight. Mtu ambaye ako straight atingizwi hivi. Lakini shida ni kama mnatembea juu ya maji, ni kama boat juu ya maji, unashinda shinda hivi. Eh? Pastor nilikuwa nimetoka naanza kukuja kanisa, lakini nikapigiwa simu ya kwamba maji itarudi saa 4. Eh? Maji na Mungu. Ni kama Musa alikuwa anaambia Mungu, mimi sijui kuongea. Mungu anamwambia, kwani nani anafanyanga watu waongee? Sasa wewe unaambia Mungu ati maji itarudi saa 4, saa pastor sikukuja. Kwani ni nani anapatia watu maji ya uzima? Bwana asifiwe. Hello? Do you know unaweza ukakosa kwenda kwa Mungu na ukuwe na hiyo maji uchote mpaka kwa kijiko ijae, mpaka kwa kikombe ijae, lakini ukose kitu ya kupika na hiyo maji. Ama hujui hiyo inaweza ika happen. Haujui hiyo maji unaweza chota mpaka kitanda ijae na maji, mattress ibebe maji. Eh? Lakini once imeshika tu mwili yako utajikuna hivi uishe. God can do anything. So you must focus first to him so that he can transform your life. Na ndio maana maandiko yamesema, ponder the path of your feet and let your ways be established. Wacha njia zako zifanywe nini? Zikuwe established. Njia zako zikuwe established. Am I talking to somebody? So faith in focus, number one, you must put your faith in focus for perspective and direction. You put your faith in focus for perspectives and direction. You need direction. You don't know where you are going. You don't know what you are doing as a child of God. You don't know what is about to happen in your life. You don't know those people that are around you fighting you. You don't know anything. So you must put your faith in focus for divine direction. Men cannot give you good direction, But it is only God that will give you good direction. When you are lost, God will provide a way. When you are rejected, God will accept you. So as long as you will focus in Him, He will give you direction on what to do in that situation that you are right now. Saa hii hiyo situation yenye uko, do you know even what you should do? You don't know. Umetafuta advice kwa sister, anakuambia vitu uelewi. Umekimbia umeenda ukatafuta advice kwa ndugu, anakuambia vitu haelewi. Bwana, umeenda kwa ukauliza Bwana ati baba nani, ati mama nani, anakuambia si nilikuambia. Anakutafutia sasa makosa, si nilikuambia au kusikia. Bwana asifiwe. So you are confused who to run to. Hakuna mtu wa kukimbilia. But if your faith can focus, God will give you direction. If you can focus, Mungu atakupatia njia ambayo inafaa. Njia inafaa. Anakupatia njia ambayo inafaa. Lakini wewe sasa unakuanga na haunanga kitu kinaitwa subira. Haunanga kutulia. You just run, run, run quickly. You are quick to speak. Unakimbianga tu. Kila mahali unaenda, kwa kila mtu unaenda kumwambia shida zako. Haujui ukiambia mtu mmoja hivi your problems, huyo mtu ataenda ambie watu 100. Hao watu 100 waende waambie watu 1000. Hao watu 1000 waende waambie watu milioni. Haujuangi hiyo. Kwetu tulikuwanga tunasema ya kwamba tukiwa wadogo ulikuwa ukitumwa mahali usiku masaa kama hii sasa, saa moja, saa moja hivi, kuanzia saa 12 wakati jua imeanguka. Kuna kitu ilikuwa inaitwa chumvi. Wangapi wanajua chumvi? Chumvi, si unajua salt? Ukienda kuomba kwa jirani usiite chumvi. Wangapi walikuwa wanaambiwa hivyo wakiwa wadogo? Ati usiite chumvi. Mlikuwa mnaita aje usiku? Dawa ya mboga. Ati ukiita ati nisaidie na dawa, ukisema tu chumvi unanyimwa. Ati lazima kuna vile uite. Kuna tu vile uite ati dawa ya mboga. Ukiita tu chumvi, enda. Ya kwamba sijui dunia ina masikio, sijui matawi ina masikio, ukuta ina masikio, itasikia. So there are things you should not talk at all. Because katika ulimwengu wa kiroho kuna maroho huwa zinapita zikitega masikio kuchukua habari kisha inapeleka. We call them monitoring spirits. They are monitoring your life. Ukisema next week tarehe fulani nachukua chama, na nikichukua chama nitaenda nifanye hii na hii na hii. Unachukuanga chama unafanyanga kenye umesema. Because they are monitoring spirit all over. So there are things you should not speak about them. Haufai kuongelelea, but you focus. Unaambia Mungu, ikifika hapo nitajua ni wewe. Nikiona imetendeka nitajua ni wewe. Me, there are things I don't talk about them, but you will hear me praying. Utasikia tu nikiambia Mungu, Baba, hapa nimefika sijui, but nikifika nitajua ni wewe. Nikiona imetendeka nitajua ni wewe. Nitajua ni wewe. Faith in focus. Number 2, you must put your faith in focus to overcome doubt and fear. Hebrews 12 verse 2. To overcome doubt and fear. Anybody mwenye ako na the spirit of doubt, imani yake haiwezi kafanya kazi. Doubting. The spirit of doubt. Kwanza hiyo ni roho mbaya sana. Umeokoka and you are still doubting God. We doubt mwanadamu, achana na Mungu. Leave the things of God alone. The spirit of doubt and fear. Because as long as you doubt, you will fear. And if you fear, you will start doubting things. Nakuja hapa na kuombesha hapa 30 minutes. Umetoka hapa sauti imeenda. Nimekwambia ukitoka hapa maisha iende badilika. Alafu ukitoka kwa mlango hapo naanza kusema, si hata ile kanisa tulikuanga pasi alikuwa anatuombeanga.
Na kwanza ule pasi wa uga alikuwa mrefu mnono, tumbo ilikuwa kubwa na alikuwa na V8 na alituambia na haikutendeka. Sasa huyu mwili ndogo huyu hata hayuko, haitatendeka. Doubting Thomas wewe. Bwana asifiwe. The spirit of doubt will hinder breakthrough in your life. Itazuilia upenyo kwa maisha yako. Itazuilia upenyo kwa maisha yako. Do you know today kuna mahali ungekuwa? Kuna mahali ungekuwa. Kuna vitu leo hii ingekuwa ishafanyika kwa maisha yako makubwa sana. Lakini kwa sababu ulidoubt, kwa sababu uliogopa, haijawahi tendeka mpaka leo. Kwa sababu ulidoubt, kwa sababu uliogopa, haujawahi ona na macho mpaka wa leo. Doubting spirit is a bad spirit. The Bible says, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Next verse, the Bible says what? Verse 3. For consider him who endures such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls. Discouraged in your soul. Am I talking to somebody? Fear is a spirit of the devil. Doubting spirits, hizo ni maroho za kishetani, achana nazo. Those are weapons of delay. When the enemy want to delay things in your life, atatupa roho ya doubt. Doubt. Imagine sasa ulidoubt mama yako. Akikwambia mtoto wangu, soma kwa bidii utakuwa pilot. Ulimaliza kusoma au kuwa pilot? Ulidoubt mama yako, ukadoubt baba yako, ukadoubt boyfriend, Ukadoubt bwana, mwalimu, yote ulidoubt. You doubted everybody. Everybody, mpaka watoto wako waaminingi. Unawadoubt. Sasa mbona mpaka umeweka Mungu kwa hiyo category? Bwana asifiwe. Kwa nini umeweka Mungu kwa hiyo category? Let me teach you one thing. Na hiyo imekuanga mimi ikinisaidia. Sijawahi lose focus yangu kwa Mungu. Sijawahi poteza focus yangu kwa Mungu. Na kuanga nimeishikilia namna hii. Even things are tough, I will never lose my focus in my God. The reason why, as long as you can even lose ka percentage kadogo hivi, Mungu anakuanga ameenda. Sasa hata kama alikuwa amesema next week utapata, you will not get it. So kitu ungepata next week, unaweza ukapata next year. Na kama utarudi kwa laini, ndio utaipata next year. Na ndio maana unapata watu wengi wanasemanga ya kwamba ninapitia hii, napitia hii, napitia hii, napitia hii. Nani atanisaidia? Pasa, mambo ni mazito, sitaweza. Si uniombee tu Mungu anisaidie. Pasa nakuombea na roho moja na kuambia enda upokee na ukuwe na imani. Wewe unatoka hapa kama ushashika simu. Mam, siuze ile ng'ombe. Mzee, si ufanye, yani umepiga simu umekopa left right center. That is not God. Bwana Yesu asifiwe. Put your faith in focus. Ngojea Mungu. Mimi hiyo ndio nafanyanga. There is no day, a single day, utasikia nimepiga an si ufanye hivi. Hatujalipa church rent sasa. Hebu nikopeshe 10,000 an tulipe church rent. No. Kwani hii nyumba ni yangu, hii kanisa ni yangu? Si yangu. Hata kama itakosekana ikose kulipwa na mwenyewe alete shida, tutafunga na tuende, kwani it is not mine. Hii ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Nikipata nitalipa, nikikosa na nikiomba naambia Mungu. So unaona hiyo makelele Mungu napigiwa kwa sababu hujanipatia hiyo pesa. Ungekuwa umenipatia singepigiwa kelele. Sasa Mungu anasema ni yenyewe sijampatia. Siwache tu nitafute njia yenye atapata. But wewe focus yako umeweka wapi? Paka unadanganyana.
Mpaka unazima simu, unapoa simu, unapoesha simu. Mpaka unafanya masarakasi. Sasa Mungu anakuangalia anasema wewe ni jangili. Wewe ni ndugu ya shetani. Anakosa kutimiza kile ambacho alikuwa anataka akutimizie. Put your faith in focus to overcome fear in your life. Put your faith in focus. You must keep your faith in focus for daily thoughts and mindsets. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya sana. Maandiko yanasemanga ya kwamba jinsi awazavyo, jinsi mwanadamu awazavyo, hivyo ndivyo alivyo. So when you put your faith in focus, you are guiding your mind. Hautawaza mabaya, hautawaza maovu, hautawaza kumaliza mtu, hautawaza hata kusema one time ama two time. Wewe faith yako iko focus kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe faith yako iko focus kwa Mungu. Nothing else. Guarding your mind. It will help you for daily thoughts and mindsets. Philippians 4 verse 8. The daily thoughts. When anything you think is about God. Anything you think is about Him. That is why you need to put your faith in focus. As long as you want to grow in the things of God. You know, today there are people, instead of growing, they are crawling. Unajua kuna kukua na kuna kutambaa. Kuna mtu unaona yenyewe huyu amekua, lakini kuna watu instead wakue wanatambaa. Kimambo ya Mungu wanatambaa. Na ndio maana unasikia kwanza, ukisikia mtu amekuweka chini, anakuambia unajua mimi nimeokoka miaka 30 hata kabla hujazaliwa. Na uangalie maisha yake na uangalie yako, alafu compare, alafu jijazie kutoka hapo. Itakuwa ni hiyo 30 years yake imekuwa waste. Bwana asifiwe. Do you know, unaweza ukatembea useme tu ya kwamba mimi nimeokoka 30 years, na mtu atokelezea aseme mimi nimeokoka now it is 5 years. Lakini maisha yenu haifanani. Huyu mtu ana command crowd kubwa na wewe una command crowd ndogo. Huyu mtu ako na authority katika ulimwengu wa kiroho, wewe hauna hata authority yote. So 30 years ni ya nini? Am I talking to somebody? 30 years ni ya nini? Ni kama ukae kwa ndoa miaka 20 bila mtoto. Na mtu aolewe leo anaingianga kwa ndoa anatoka honeymoon na mimba. Wewe utaambia nini watu? Si unajificha jificha tu hivi unaaibika. Am I talking to somebody? So experience gani ya uko na wewe una bado experience ya ndoa? Kwa sababu ile siku mama utakuwa na experience ya ndoa ni wakati mtoto ako hapo amekunia kwa kiti, amekunia kwa kitanda, bwana amekukasirikia kidogo, umesolve, mumerudi laini, mumetoka kwa laini. Hiyo ndio XP. Lakini mtoto hajai kunia mahali, mnakuanga tu wawili tu. Mnakuanga tu wawili. Sasa ni nini unajua wewe? Mtoto lazima apatikane akunie kwa kiti, akunie hapo chini, umpatie poti, amalizie poti, ampige teke imwagike, ukasirike kidogo. Umpatie uji, ateme kwa uso wako. Hiyo ndio experience. Sasa wewe uko tu, wewe hujui hata mtoto anapewa uji namna gani. Hata anaweka, kuna wengine hapo saa hii hawajui kuweka ni napi ama ni diaper. Hamjui kuweka hata kufunga diaper. Agi unajua? Wewe hujui. Kuna wengine hapa hawajui. Unajua Sharon? Kuna wengine hawajui kuweka diaper. Ani unajua? Ulijulia wapi na hujafanya ile kitu? Kwa rafiki? Bwana asifiwe. So tuachane na hiyo. Put your faith in focus. The Bible says 4:8. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything Praiseworthy. Always do what? Meditate on those things. Think on those things. Even if they are good, even if they are true, even if they are just, always meditate on those things. Bwana Yesu asifiwe. Meditate. But how can you meditate even you are not focused in God? Utameditate na upotee. Na hujakuwa focus kwa Mungu. Akupatie roho wakati hata utameditate, akuonyeshe now it is true, I have confirmed. Unajua title deed bila stamp ya nini ni fake. Kwa tuna title deed imeandikwa lakini haina signature, haina ya nini ya malans whatever, ni fake. So lazima kuweko na hiyo mu. Yeah. So kitu ni original wakati Mungu ataithibitisha ni ukweli, ndio itakuwa ukweli. Ndio itakuwa ukweli. Kitu itakuwa nzuri wakati Mungu amesema iko sawa, iko sawa. So put your faith in focus so that your life will stand. The things, hizo vitu unataka uzipokee kwa rahisi, uzipate kwa haraka, hizo vitu unatakanga kwa maisha yako. And how will your faith be strong? Kwa Mungu. Imani yako itakuwaje kwa Mungu? Vizuri, ukue haraka kwa Mungu. Ni wakati unasikiza neno la Mungu. Be a good listener of the word of God. Unasikiza neno kila wakati. Mimi hata kwa ofisi ukikuja utasikia nasikiza mahubiri, nasikiza wimbo, ama nasoma maandiko, ama naandika. Unasikiza. So the more you listen the word of God, imani yako inaongezeka kwa Bwana. Another thing, you become a prayerful woman, a prayerful man. Lakini sasa siku hizi tuko na Wakristo ambaye hawaombi. The reason why mashida imejaa ni kwa sababu you don't pray. Na si ati sisi tunaomba hatunanga mashida. Tuko nayo lakini haijatubeba. Si ndio tumebeba? Mimi haiwezi nibeba ati inanizungusha akili na nisumbua akili ati sijafanya hii sijafanya. No, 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 no. Mimi siko hapo. I'm not there. Ikikuja tunafanya, isipokuja tufa, we are moving forward. Tunasemanga ya kwamba kenye kitakuja ndio tutanyonyesha, yenye haikuji ikae. Sasa wewe umeokoka, lakini nitasema nini? Kitu tu kidogo kimetendeka, uko na stress mpaka you don't even attend services. Ati kwa sababu ulikosa supper. Sasa Sunday uonekani kwa kanisa na unakaa nyuma ya church. Ati pastor, najua jana mzee alikuja bila kitu, hatukukula. Sasa hatukukuja church. Do you know wewe at least umekosa kula one day? Kuna watu wamekosa kula 2 weeks, 1 month. Na wanaenda prayer mountain miguu. Hello? Sasa leo Agia ameniambia ametoka Mwiki miguu kwa sababu hakukuwa na gari. Lakini wewe hapa Thogum, ati pastor kuna maandamano. Maandamano wapi na uko hapa? Ati pastor kuna maandamano. Huyu anatoka Mwiki hivi miguu anakuja. Anasema sasa nisipoenda nifanye ile kazi nani atafanya? Bwana asifiwe. Wewe unatoka hapa. Hii barabara kutoka hapa mpaka hata mwisho. Hata uvuke ile mto uende Dandora uende wapi? Hakuna maandamano yenye, hakuna mtu atakuuliza. Lakini sasa wewe unatoka hapa Lena, ati pastor kuna maandamano. Watu wanaandamana. Sasa watu wanaandamania wapi? Bwana Yesu asifiwe. Focus. Ndio maana umechelewa na maisha. Ambianga Mungu, hakuna kitu kitanitoa kwa kazi yako, no matter what. Hakuna kitu kitafanya nisikupende. Hakuna kitu kitaniconvince nikose kuomba. Hakuna kitu, nothing else. Si ati hata ukiwacha unaacha Mungu. Ni mtu amekuacha, si Mungu amekuacha. Ni mtu amekuacha, mwanadamu kama wewe amekuacha, sio Mungu amekuacha. Na ili Mungu amregeshe, lazima ukuwe focus, imani yako ifocus. Umwambie, najua ni wewe ulinipatia huyo, najua tena utanipatia mwingine mzuri kushinda huu. You focus, your faith inakuwa focus. Na hiyo ndiyo Ayubu alimwambia Mungu, nimejua wewe unaweza kufanya yote. Watoto Mali yote ni wewe ulinipatia. Haja gani? Ni kwa nini nikukane? Na ulinifanyia mazuri yote, nilisikia vizuri. Siwezi nikakukana. Nitakupenda milele. So you don't leave God because vitu zimekuacha. No. Stick, baki kwa Mungu. Baki kwa Mungu. Baki kwa Mungu. No matter what. Baki kwa Mungu. Baki kwa Mungu. Baki kwa Mungu. Angalia jirani yako, mwambie baki kwa Mungu. Na ndio maana kuna siku niliuliza kijana mmoja, bado narudia. Umeokoka? Because time are coming, tough times, yenye wenye wameokoka kwa ukweli watasimama. Na hizo tough times zitakuja kwa sababu gani? Lazima ujaribiwe, imani yako ijaribiwe. Kama wenyewe ulisimama, uliamua na safari, ama ulikuwa unajaribu mwendo. Na sasa kama imani yako ulikuwa umeamua na umefocus, hata hizo zote zikuje utapenya. Bwana asifiwe. Lazima utafanya nini? Utapenya. Mungu anakutengeneza ukuwe strong. Because if he cannot prepare you today, there is something is coming bigger than this. Utaweza? Hautaweza. Unaona hao watu walinungunika. At least Musa wawache warudi huko. Kwa sababu gani? Na imagine huko walikuwa wanalia wanateseka. Lakini ilifika mahali wakaanza kuambia Mungu, Musa, si ungetuacha tu huko tuteseke na hizo kazi, badala kutuleta tukuje tukufe huko. Lazima utapitia kitu yenye utafanya ukuwe strong, ya kwa sababu ile kitu ambayo inayokuja. These people, they passed all the wilderness wakaenda. Lakini hata vile walienda to the promised land, wakiwa na Joshua, bado walifungiwa. In the book of Joshua, Jericho was closed. No one to enter, no one to go out. Bado walimalizana na hizi vitu zote, lakini bado walienda wakafungiwa, siku nyingine wakaenda wakafungiwa mbele. But because of preparation in the wilderness, and they listened the word of the prophet, the wall came down. Bwana asifiwe. The wall came down. Sasa hata wewe, if you will overcome, wakati utakubali ufocus, imani yako ikuwe focus kwa Mungu, hata ni nini ifanyike, you will overcome it. You will overcome it. Hata nini ifanyike, you will overcome it. This God is true. This God is true. One day nikipata neema nitakupigia story yangu. One day nikipata kaneema, wewe unasemanga umeteseka. Mimi wazazi wangu wamenizaa, wamenibeba 9 months, wamenisomesha mpaka class 3. Wewe umesomeshwa mpaka wapi? Na si ati nimesomeshwa mpaka class 3 ati walikufia hapo. Walikuwa na si hata wako na pesa, walikuwa na pesa, walikuwa wanafanya kazi. But walinisomesha mpaka class 3. Hiyo kutoka 3 mpaka mahali nilimalizia ni mimi. Nikajisomesha mimi mwenyewe. Wewe unazilia kuteseka, kuteseka ati maisha ni ngumu. Maisha gani wewe ngumu? Wewe ushaiona maisha ngumu wewe? Wewe ushaitamani kujipika vidole ukule? Bwana Yesu asifiwe. And I will never ever forget about this one. Na huyo mpaka leo nikiendanga ushago nikutana na huyo baba yangu, ni stepfather. Ananitaka kijana yangu, tunachekanga na yeye, tunasikia vizuri, tunazunguka because he knows what I did. Na mpaka ananiambianga, lakini kijana yangu ile siku naye unakumbuka ukifanya hivi na ukanidanganya hivi na hivi. Ni stepfathers wale wa hiyo area. One day it is me na ule mwenye ananifuata alikufa, ndio sasa George. Ndio sasa tulikuwa hivyo watatu kwa boma mzima, 3 people kwa boma, 3 people kwa boma. Mama ako wapi? Mombasa. Baba ako Nairobi. Firstborn ako Nairobi, maisha wanakula maisha. Sisi tuko yetu, no one to provide to you, for you. Hakuna mwenye anawaprovidea. Mko nyinyi hivyo kwa boma. So one day wacha njaa itupige. Sijui nilikuwa like class 3. Kitambo sana. Wacha njaa sasa itupige. Njaa imetupiga. Njaa imetupiga mpaka unaonanga ile miti ya mahindi. Hiyo miti, Unaangusha mahindi ya mtu, unaanza kukula hiyo kitu kama miwa.
Na mahindi jakuwa yenye watasema umeiba mahindi, hiyo kitu, hiyo miti, hiyo stem unaangusha, unavunja, unaanza kula kama hiyo maji tu, na unalala nayo hivyo. Wewe unasemanga nimeteseka. Umeteseka wapi? Na ulikuwa unaitwa mama, baba. Mimi hata hiyo jina nasikianga watoto wangu wakiitwa mama kaswiti. Nasikianga tu watoto wangu ndio wakiitwa hivyo. But mimi maisha yangu yote sikusikia. Maybe niliitwa nikiwa mdogo kasi sijui, but sidhani. Sidhani. Mimi nikiwa class 2, class 1, sisi tulikuwa ni wale wa vijana walikuwa wanatembea kwa mtaa wakichota, wakichukua machupa wakienda kupima. Unaingia kwa mtaro, mvua ikinyesha unatafuta pesa. Unapatwa na mzaya na kugonga kiboko. Tena unakaa kama siku 3. Na ni kwa sababu gani unafanya hivi? Ule mama wa kambo mwenye ako pale, wakati mzaya ameenda kazi, nyinyi mnashinda njaa. So lazima utafute kitu taku. So inakubidi wewe ufanye kitu kama hiyo upate kitu ukule. Na ukipatwa na mzae anakupiga. Na ukisema tu ati uliwachwa njaa, utalala njaa tena siku 4. So ni si utanyamaza tu, utasema. Huwezi ukasema, utakaa tu hivyo. One day nikipata neema nitawaweka tu bila mic, niwakalishe chini wapatie story yangu. Na ndio ukisikia hutawahi niambia pastor napitia. Instead ya kuniambia pastor napitia, utakuwa unaniambia pastor unatangaza fasting lini? To fast tuombe. Utakuwa unaniambianga tu pastor si Tuesday tuombe tu 3 hours sio 1 hour. 3 hours sio 1 hour, kwa sababu the problem that you have. Ninyi mnaonanga tu watu wanasimama hivi, nadhani watu wanasikia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Faith in focus. Kuweka imani yako, una focus kwa Mungu atende. Sasa wewe you are not even focusing kwa sababu kila kitu iko tayari. And God is waiting you to act. God is waiting you to move. And you are not moving. You are complaining. Why? Why are you complaining? Ati sina nguo ya kuvaa na kuna mtu sahi anatembea uchi huko nje. Ati pastor sina kitu ya kukula, tumekula tu. Tumekula ugali sana, nimechoka na hey! Hebu jipigie makofi wewe umekula ugali sana, umechoka na ugali. Jipigie makofi. Hey, wangapi wamechoka na kula ugali kila siku? Kuna mwingine alinipigia, man of God, I'm tired eating pancake daily. Hey, kuna mtu hiyo hata wacha hata hiyo pancake. Hii harufu tu asimame kwa mlango yenye hiyo pancake inapikwa, hii harufu, na anakunywa maji anashiba nayo. But if you can focus, God can transform your life. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukafocus, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Wewe acha kuangalia mandugu zako wanaweza kukupatia nini. Wewe acha kuangalia mama yako, baba yako atakupatia nini. Angalia Mungu anaweza akakupatia nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile ya Mungu ndio itakuwa permanent kwa maisha yako. Ile ya ndugu yako, ya sister yako haitakuwa permanent. One day ataiongea na aitake, ama aseme nilipe. Nilikusomeshia mtoto wako, hata mimi huyu wangu somesha. Na kama hutasomesha ni vita. So wewe ile ya Mungu ndio tafuta. Na utaitafuta namna gani? Kwa maombi. Na the more you pray, hapo ndipo imani yako inakuwa strong kwa Mungu. Na imani yako ikikuwa strong, una focus zaidi. Una focus zaidi. Una focus zaidi. Am I talking to somebody? Mimi nakuombea leo, Mungu akutoe kwa hiyo kiwango yako, akupeleke kiwango kingine. Nasema Mungu akutoe kwa hiyo kiwango, akupeleke kiwango kingine. Mahali watu wameongea majina yako, wamekuharibia jina, mimi natangaza Mungu akubadilishie watu kwa hiyo area, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aanze kuwatoa moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Wale walikuwa wanakucheka, wale walikuwa wanaongea mabaya yako, wacha Mungu aanze kufanya kazi, kisha watoe, na wale watabaki wakuheshimu. Am I talking to somebody? But for God to do that, you must focus. For God to do that, you must focus. Wewe hatujaiambiwa utakufa. Mimi nimeambiwa If we cannot do this for you today, in the next 4 days you are dying. Mi nimeambiwa hivyo. Na mwenye ananiambia unaona ni wazee. Na wamenizungusha hivi wazee wa kijiji. Wameniweka katikati. Wameniweka katikati. They are telling me, you will die, young man. You are going to die. You are going to die. The reason why, kutoa tu mama yako mahali ukamjengea kanyumba kidogo tu. Ati wewe babako alifukuza mama, sasa wewe umemrudisha. Sasa you will die. And the people that are telling you ni wale wa karibu na wewe, unawaita baba, uncle, auntie, sijui nini. They are telling you that you will die in 4 days kama tutakuosha na hizi maji maji. Mimi nilikaa tu hivi nikaangalia wanatayarisha hizo maji zao kwa besheni black black, wakiweka tu manyasi tu au hiyo tu vitu. Nikaangalia hivi, nikaangalia hivi. Nikaangalia nyuma, nilipita katikati yao, nilikimbia na hawakuniona. Mpaka wa leo nimekufa. Sijawahi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza hiyo wakati nilipata nikiwa kwa kanisa ya hii ya kudundu, hii ya roho. Kwanza mimi nilikuwa napiganga hiyo ding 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 ding. Nilikuwa najua kupiga. Nilikuwa nikipiga lazima utingize kichwa. Nilikuwa kwa hiyo kanisa. Si ati mambo ya kanisa tulianza jana. Nilikuwa kwa hiyo kanisa. Na nilikuwa najua kwanza huyo pastor wa hiyo kanisa alikuwa rafiki yangu. Na nilikuwa namchungianga ng'ombe, analipa dhao kwa mwezi. Na hiyo pesa ilikuwa mingi. Mimi hata mwezi ilikuwa inaisha na dhao sijamaliza. Ilikuwa mingi sana. Hiyo pesa ukilipwa dhao. Wengine unasikia mimi nafanyanga kazi mahali nalipwa 500. Mimi nalipwanga 300. Wewe unalipwa dhao. Ai, basi hiyo boma ni tajiri. Mimi nilikuwa nalipwa dhao. Sasa yeye alikuwa, mimi nilikuwa najua nitatoroka kisha nitaenda kwa huyu aniombe nisikufe. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Bwana wakati wa mateso wako, wakati wa vita, wakati vitu haziendi vile vinafaa. You focus in your God. You focus in your God. Ni nini hapo uko? Uko wapi hapo? Ni nyumba hujalipa, ni school fees. What? Ni nini hujafanya? Ni nguo hauna ya kuvaa, ni chakula hauna. Ukiona hauna chakula, ingia kwa fasting. Ukiona hauna chakula, tangaza maombi ya fasting. Ukiwa na watoto, we fast. Watoto wachemshie maji na unaombea maji. Na Mungu tu one day Mungu ata provide. Bwana asifiwe. Ni kazi hauna, amka usiku, tisha hiyo kazi kwa anga, kisha enda chukua files zako hizo za masomo, enda uliza kazi. Na ukikatazwa hakuna, kesho tena enda kwengine, kesho enda kwengine, omba, funga mpaka ile siku hiyo bahari itapasuka, ndio pokee baraka yako. Lakini we give up so quickly. Why Christian wana give up haraka? Kwa sababu tumewacha tu maneno ya watu wanaingia kwa akili. Oh, wachana hii mambo ya maombi, unaomba sana. Hata mimi niliokokanga, sasa niko na 20 years ya wokovu, tumeomba miaka yetu yote hakuna kitu ishaifanyika. Ama pastor ni wakora, sijui nini nini nini, mnawekwanga tu maombi ya masaa mingi, sauti yako iende, ukose time yako ya kutafuta nini, kutafuta sijui nini. So you are spending all of your time there, hautapata bado. Achana na hao. Hao walijaribu hawakupata. Ni kwa sababu gani? Walichoka kwa njia. Bwana asifiwe. Wewe usichoke, endelea. Kama watu wanachokanga, mimi ningechoka. Wewe hujui ile maombi tumeomba. Kama ni kuchoka. Kwanza mimi pastor wangu alikuwa ananiombesha, uliza Agia anaweza kukuambia. Tulikuwa tunaombeshwa, analala sasa kama simiti hapa. Unaona hapa? Anaenda analala hapo chini. Alafu anasema Pastor Steve, shika miguu. Na sasa unaitwa pastor na hata hujui kusema Bwana asifiwe. Yeye ashakupea jina. Na ukikataa, kwanza alikuwa anatuambia ukiinuliwa inuka. Inuka, si umeinuliwa, inuka. Kubali mimi ni pastor, mimi ni pastor. Ukiinuliwa unainu? Ambia jirani yako ukiinuliwa inuka. Mtu akikuinua inu, lakini akikuweka chini usiwekae chini. Bwana asifiwe. Analala hapo. Na tuombi 30 minutes, praying like 6 to 7 hours.
Unaomba mpaka umelala hivi, akisikia ni kama umelala na amka, anakugonga kofi. Omba, pray. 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 Sasa kama ni ku give up, tungekuwa tusha give up kitambo. Tulikuwa tusha give up. Kuna siku niliambia Ann ya kwamba siku ulikuwa unaambiwa unaitwa kwa ofisi Sunday na kuna kitu ulifanya mbaya ama maybe hukuonekana siku katikati za wiki, unaitwa kwa ofisi. Naambia kuja hapa. Kuja chukua hii. Pa, unaongwa kofi alafu naambiwa sasa wewe ndio unaenda kuhubiri na ubiri hivi. Enda ubiri na ubiri na ushagongwa, utahubiri? Ani utahubiri? Si utatoka tu kwa ofisi hivi na upite na we ati ya pastor hapana, pastor ananipiga mimi. No, kwa sababu wewe ni mjinga utaenda. But ukiwa mwerevu utakaa na utahubiri. Na hiyo siku kwanza kuna siku ndugu yangu mmoja amegongwa na mkwajo hii ya golf, hii ya hockey. Akagongwa pa pa pa. Kaambiwa hubiri. Hiyo siku alihubiri, Mungu alishuka. Mungu alishuka. Nikajiuliza kwani Mungu huyu unafanyanga kazi namna gani? Yaani hujaona huyu mtu vile amegongwa na bado namshukia tu. Mungu alishuka. Kanisa yote ilikuwa imesimama. Amen. Napokea na jamaa anahubiri na amegongwa. Faith in focus. Bwana asifiwe. No matter what, I will maintain my God. No matter what, I will maintain my God. Can you maintain God when things are tough? Can you maintain God in your life? Uachwe saa hii na Bwana. Usinikujie kwa ofisi. Ni nini? Will you maintain God? Maintain him in your life no matter what. Uachwe na bibi, wacha kulia. Pray. Instead of crying, pray about it. Bwana Yesu asifiwe. Sema, from today, my life must change. My life must change. Another thing, you must keep your faith focused for trusting in God provisions. You put your faith in focus so that you'll be able to trust in God. So that you can trust God. Another thing, you put your faith in God so that you live your faith out. Live out your faith. You must live out your faith. Ishi maisha ya imani ile uko nayo. Ile imani uko nayo, hiyo ndio ishi hiyo maisha. Ile imani uko nayo, ishi hiyo maisha. Unaamini itakuwa sawa, ishi ukijua itakuwa sawa. Unaamini utajenga 10 bedroom Lena, basi ishi ukijua in the next year nitakuwa na 10 bedroom. Ishi hiyo mai. Lakini sasa there is no way utaishi ya kwamba ati naamini nitaoleka na unatembeanga na Big G kwa barabara. Nani ataoa mwenye anavaa Big G kwa barabara? Ati ndaamini nitaoleka na mdomo iko pere pere pere. Nani anataka redio na ako already na redio kwa nyumba? No one needs radio. Bwana asifiwe. No one needs radio. Sisi tunataka mtu atakuja azime redio niambie tulia, sikiza hivi. Tufanye hivi, tufanye. Anazima kama nitafungua redio ya nyumba aniambie hebu zimisha hiyo kitu kidogo. Anaambia kaa hapa. Tufanye hivi, tufanye hivi, twende hii njia. That is somebody that people need. Sio radio, tuko already na radio. Sio radio, tuko already na radio. So ukijua unaomba, unaamini one day utaoleka, wacha kukua radio. Better ukue mtungi yenye iongeangi kama anaongeangi. Anaangalianga tu watu na macho, lakini anatudanganyanga. Ukienda tu kwa kazi huko, anaongea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Put your faith in focus. Proverbs 3 verse 5. Simama kwa miguu yako tuombe. Proverbs 3 and verse number 5. My God. God is good. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. Mtegemee Bwana kwa moyo wako wote na usiegemee Kuelewa kwako ama mawazo yako. Verse 6. Trust in the Lord. Verse 6, the Bible says, in all your ways acknowledge him. Kwa njia zako, kwa njia zako, iwe ni kazi, iwe ni biashara uko nayo, iwe ni ndoa, kwa watoto wako, anything, in all ways acknowledge him and he shall direct your paths. So it is direction nowadays people need. Ama kuna kitu kingine nataka? Si ni direction? Ndio wachange kusema hata ni I wish I knew. Ni au kuinvolve Mungu, au ku acknowledge God in that marriage. Ndio maana unaonanga mume wako ni scammer. Unaonanga ni kama sio handsome. Umuoni viwa, hey, na huyu wangu kwani mbona si handsome? Bado unaonanga za wengine ndio unaona ni handsome. Kwa sababu gani? Au kuita Mungu. Wewe ulienda tu. Bwana asifiwe. So you must acknowledge him. You must acknowledge him. Ukiona huyo mwenye uko naye akai vile unataka, ambia Mungu, Mungu huyu mtengeneze akuwe jinsi nataka. Tengeneza huyu. Mimi my wife ameniombea, amejaribu kunitengeneza hata kama bado niko ugly. But she's trying. She's still praying for me to be somebody that she need. Kwanza mimi ni kisirani sana. Kwanza mimi ndo nakuanga kisirani kwa hiyo nyumba. Mimi ndo nakuanga sumbua kwa hiyo nyumba. Ni kweli? Uongo, ni wewe. Ni wewe. Mimi ndio nakuanga nakanga ni kama mimi ndio kisirani kwa hiyo nyumba. But kwa hiyo yote she's praying. Oh, Mungu fanya hii wiki yote pasi asiende church. Anajikuta nimetangaza fasting. Oh, Mungu fanya huyu pastor asifanye hii. Anapata sasa saa hiyo niko na ma meetings mingi. Kama jana Monday, si kulikuwa na maandamano. Kanaambia sasa si enda tu hiyo meeting, si ni 1 hour alafu rudi unipeleke mahali. Mimi sasa 1 hour kutoka saa 3 asubuhi. Meeting ilienda the whole day, nilirudi kwa nyumba saa 2. Saa 2? Saa 2. Ukiwa na pastor utakimbia. So you must pray ndio usikasirike akirudi saa 2. Unaomba, lakini ukikaanga tu hapo utakasirika. Useme leo kumeandamanwa, sio siku ya kanisa. Wewe umechelewa wapi? Mimi ukiniuliza hivyo. Unauliza mwanaume mahali alikuwa. Shame on you. Mwanaume si wa kuuliza mahali alikuwa, sawa? The more unaulizanga bwanako mahali alikuwa, ndio sasa hatawahi kuambia, atakudanganya. Nasikia Lena, unamuulizanga aje, anakuambia aje? Ati ulikuwa wapi? Unarudi saa ngapi? Ai, mimi hata sasa hiyo simu sitashika. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Unajua ni nini nakusumbua? I want you to pray about it. In everything, acknowledge God. In everything, acknowledge God. What is troubling you? If you don't pray about it, even if I pray for you, it will not happen. Hello? So it is you to pray and then mimi naachilia confirmation. Receive. So pray about it. Ikue tayari. Sasa mimi nikikuja kwa anga yako ni kusema receive, not praying again. Because nikiomba na hautaamini, so tutafanya kazi ya bure. So wewe omba kwanza nione roho yako, Mungu aone ya kwamba uko sawa. Alafu ndio sasa nitakuja ni confirm. Take it.